Mwaka 83 niliwapa historia, nilikwenda markaz Madrasatu Nur Al-Islamia Mambrui mwaka 83 nikiwa kijana wa umri wa miaka 10. Pale nilikwenda kuwakuta watu walikuwa wameshafika, wenyewe wanaita alqismu al-akhir, ile chumba cha mwisho, darasa la mwisho, bado kidogo sasa watoke waende wakashughulike na elimu. Miongoni mwa niliowakuta pale alikuwa ni Al-Allama Al-Sheikh Said Ali Hassan ambaye ni mgeni wetu hapa leo. Nilimkuta pale yeye pamoja na Sheikh Ramadhan kutoka Msambweni, Sheikh Munir ambaye yuko Nairobi, Sheikh Badru ambaye yuko Mombasa pale Kilifi, Sheikh Shaaban Abd ambaye ni marehemu sasa hivi, Sheikh Said Al-Aghar mtoto wa Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bid ambaye ni marehemu. Wengine nimewasahau maana nilikuwa mdogo bado, lakini yeye alikuwa na wenzake na timu hiyo ndio wanataka kutoka waende wakafanye kazi. Mimi sikuvumilia sana kwa sababu ya udogo wangu pale, nilikimbia, lakini ninge struggle nikakaa kidogo nikavumilia, leo ningekuwa kama yeye. Huyu ni mwanachuoni mkubwa biduni mujamala katika East Africa yetu ya leo tunamtegemea. Kuna siku moja miaka 10 hivi au 12, kuna sahibu yangu mmoja alikuwa akimsikiliza Sheikh Said kwenye, ilikuwa ni hii wanaita cable, ndio mwanzo zilikuwa zinaanzishwa hizi cable. Nasema huyu shekhe anatoka wapi? Naambia huyu shekhe ni mudir wa Markaz al-Ikhlas kule Malindi, Kenya. Unamjua wewe? Naambia namjua, nimekutana naye, lakini yeye ndo alikuwa anatoka, mimi naingia. Huyu bwana akanituma kwa kumsikiliza, akanituma akanambia akaongee naye, akikubali tumuibe, yani tumchukue kule tumlete hapa Zanzibar. Mwenyezi Mungu ni shahidi, katika kipindi hiki cha Saatul Ijaba, huyu bwana ni mfanyabiashara mkubwa hapa, ni sahibi yangu, kanambia tumchukue kule tumlete hapa. Watu ambao wanajua faida ya wanachuoni, na yeye ana uwezo mkubwa, anaweza akamchukua Sheikh Said kule akamleta hapa, akampa na nyumba kubwa na gari kubwa na kila kitu. Niliongea naye Sheikh Said kama anakumbuka, nikamwambia bwana, watu wanataka kukuchukua kule wakulete hapa, wameona faida ilivyokuwa kubwa. Akaniuliza swali Sheikh Said, wewe kwa yale uliyoyafanya hapa Zanzibar wataridhika Wazanzibari tukuibe hapa tukuchukue tukupeleke kule alafu ukawa uonekani? Nikamwambia haiwezekani. Ananiambia basi na mimi ndo hayo hayo. Mimi mwenyewe nikisafiri hapa mwezi mmoja kama Wazanzibari hawajaniona nasema kafukuzwa. Utasikia kwenye social media Othman Maalim wamemfukuza, wanamtumia tu kwenye dua, wanataka mikutano yao alafu wamemfukuza. Inatokea mara nyingi, imeshatokea bwana, sijafukuzwa nipo. Sheikh Said alikataa kuja hapa kwa sababu ana majukumu makubwa, na ukitaka kuona majukumu yake nenda kule Markazul Ikhlas Gongoni, kuna markaz kubwa na anatoa wanafunzi wakubwa. Sheikh Othmani ametupa darsa ya kuwaheshimu wanachuoni. Mimi namuomba Sheikh Said, yeye hali yake sio nzuri leo, lakini amekuja kuswali nasi hapa, awasalimie ndugu zangu ili mumuone, na inshallah ataniridhia kwa kumwenua. Hali yake sio nzuri, akipenda aongee kidogo, akipenda atoe salamu tu ili tupate kumuona. Min alkhair, barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ilikuwa nije nifanye kalima, lakini ghafla nimeamka siko vizuri kabisa. Hata hii kuja pia mmefanya kujilazimisha. Uthman Muallim, al-Imam ibn al-Imam والشيخ ibn al-Sheikh. Mimi niko Markazul Ikhlas Gongoni, na Ijumaa ninakuwa Konzi Mombasa, ambaye baada ya baba yake kuondoka pale tumekuwa sisi ndio tunaendelea na khutba za Juma kama hivi. Kwa hiyo ni al-Imam ibn al-Imam wa Sheikh ibn al-Sheikh. Mimi nina tangazo moja tu ndugu zangu wa Zanzibar, na mimi ni mwenyeji sana hapa. Kula Ramadhani huwa nikija gofu pale, hata siku moja kukatokea jambo moja, jamaa wazee wa gofu waliniangalia wakanambia, shekhe bana, tuna ombi letu. Nikamwambia mna ombi gani? Wasema tumeamua tukuozeshe. Nikajiuliza sana, mbona nitaka kuozesha, kuna nini? Lakini kisha ikagomba naja Ramadhani tu. Sasa waona kuja Ramadhani tu haitoshi, nije Ramadhani na mfungo mosi, nikishakuwa na mke na watoto na mashemeji na najua watu wa Zanzibar mwanipenda na mimi nawapenda watu wa Zanzibar. Kwa sababu hiyo basi ndio nimekuja na uwalishi. Uwalishi wangu tarehe 3 ya mwezi wa tatu. Tarehe 3 ya mwezi wa tatu nitakuwa na hafla kubwa katika Markazul Ikhlas ambayo itakuwa ni hafla ya 40. Nimesomesha pale Markazul Ikhlas nikiwa kama mudiri, huu ni mwaka wa 40. Kwa hiyo tarehe 3 ya mwezi wa tatu itakuwa Jumapili, ndio tutakuwa na sherehe kubwa ya kutimiza miaka 40 katika khidma ya kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhana, na Mwenyezi Mungu atutakabalie. Thanian, siku hiyo hiyo nitakuwa na harusi ya mabarobaro wangu wawili ambao kwa sasa wako Arabuni kwa Alhabib Omar, mwaka wa 4 huwa soma, Januari hii watarudi washamaliza masomo yao. Kwa hiyo tarehe 3 vile vile baada salati dhuhuri tutawafanyia harusi mabarobaro wawili hawa, na wao waingie katika kazi ya da'wa. Hili ndiyo jambo langu la pili. Jambo langu la tatu, siku hiyo hiyo nitakuwa na ufunguzi mkubwa sana wa library, maktaba ambayo tumeijenga pale Gongoni, na wengine wako hapa hapa Zanzibar waliotusaidia. Mwenyezi Mungu awabariki katika kutusaidia kwao kwa kununua vitabu na kwa mwingine. Kwa hiyo ni maktaba ambayo ni kubwa, pengine katika madarasa zetu za kitwarika tuweza kuwa sisi ndio wenye maktaba kubwa, na vitabu hivi walillahi alhamdu, Mola ametupa ilham, tumevifanya ni wakfu wa madarasa, na maktaba tutaifungua rasmi tarehe 3 hiyo mwezi wa tatu. Kwa hiyo mambo matatu haya, hafla miaka 40 na harusi ya mabarobaro wangu wawili na ufunguzi wa maktaba, na mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi ametuahidi kwamba atakuja rasmi yeye kufungua maktaba hii na kuwasimamia mambo haya. Kwa hiyo namwachia ndugu yangu al-Imam Ibn al-Imam wa al-Sheikh Ibn al-Sheikh wa Da'iya Ibn al-Da'iya. Kama mna maelezo yote pengine mtako mna hamumu kutaka kuja na nini, basi yeye ndiyo atawadulisha ile njia ya kufika kwangu. Munisamehe kulingana na hali yangu, kichwa cha niuma sana na hali haiko vizuri, nimeweza kuzungumza hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa yakini Sheikh Said aliponipigia simu kwamba yuko Zanzibar, nikamwambia mimbar itakuwa yako siku ya Ijumaa, lakini leo ghafla ameamka si mzuri. Lakini jana pia akanipigia simu Sheikh Othman akaniambia mimi nipo Zanzibar, nitaswali msikitini kwako. Yeye nimemwambia hivi asubuhi kwamba mimbar itakuwa yako, lakini Waarabu wanasema atil qausa bariha, sonara we mpe tu dhahabu, wala usimfundishe, mwambie nitengezee kitu kizuri tu, anajua mwenyewe namna ya kutengeza. Ni watu ambao ukiwavamia hapo kwa hapo watakupa majibu. Ilmi ma'i ainama yammamtu yanfa'uni. Imam Shafi alikuwa akisema ilmu yangu natembea nayo mobile, sio lazima subiri vitabu nimeviacha nyumbani nikapekue. Hapana, hapo hapo unapata. Tuwape nafasi ya kutuombea dua baada ya kutufanyia kazi kubwa ya leo, ili kila mwenye matatizo, mwenye hali ngumu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, na inshallah mmoja kati yao tumpe. Sheikh amekupa wewe, Sheikh Uthman, somo yangu. Asante.
Ya Allah, Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala alhabibi almakin binnuri almubin sayyidina Muhammadin abil Qasim alamin wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin. Allahumma anta ta'lamu murada almuridin wa anta qadi hajati as-sa'ilin wa anta ta'rifu dhamaira as-samitin wa anta taqbalu udhra at-ta'ibin wa anta la tuslihu amala al-mufsidin wa anta la tudhi'u ajra al-muhsinin. Allahumma rabbana kulluna fuqara'u fa'aghnina wa kulluna dhu'afa'u faqawwina wa kulluna marda wa qad ajaza al-atibba'u fadawina. Allahumma rabbana nas'aluka mas'alata al-miskin wa nabtahilu ilayka ibtihala al-mudhnib adh-dhalil. Allahumma rabbana inna nuhibbuka wa nuhibbu kulla man yuhibbuka wa nuhibbu kulla man yu'inuna ala kamali hubbika wa nuhibbu kulla man yurshiduna ila hubbi nabiyyika. Allahumma rabbana inna nakhafu minka wa nakhafu mimman yakhafu minka wa nakhafu aidan mimman la yakhafu minka, fabisirri kulli man yakhafu minka najjina min sharri man la yakhafu minka. Allahumma ya dhal manni wal ata, Allahumma ya dhal manni wal ata, ya dhal izzi wal qidami wal baqa, ya dhal mulki wal kibriya, ya man rafa'ta qubbata as-samaa, ya man ilayhi muntaha shakwa, ya man biyadihi kullu raja. Allahumma qina sharra al-aswa wa la taj'alna mahallan lil balwa. Allahumma rabbana kun lana wa la takun alayna, wa a'inna wa la tu'in alayna, wansurna wa la tansur alayna. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim. Allahumma a'ti kulla sa'ilin su'ula min alkhairati wal barakati wal masarrati kulliha, innaka idha a'taita kulla sa'ilin su'ula la yanqusu dhalika min mulkika shay'a, wa in mana'ta an kulli sa'ilin su'ula fala yazidu dhalika fi mulkika shay'a. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wasir bina fi khairi masar, waktubna min jumlatil abrar, la tu'adhibna rabbana ghadan bin nar. Ya Karimu ya Rahimu ya Halimu ya Azizu ya Ghaffar, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina al-habib Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qabul bi jahi rasul.
Inshallah mimi ni mmoja katika watakaoongea katika hafla hiyo biidhnillah.
Wa ana thani.
Inshallah Sheikh Othman apate zamu yangu, atakuwa mmoja kila ambaye atakuwa na nafasi atakwenda huko ataniona ili tupate kuzungumza inshallah. Mashekhe tuache wakapumzike, najua msikiti huu anapenda sana mashekhe, si nawapa mkono kwa niaba yenu nyote, mkono wenu kwa wa kwanza na mkono wenu wa pili. Mashekhe wakapumzike inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Kesho tunaona Sheikh na wageni. Sawa.
Kesho sipo niko da.
Basi Ijumaa tukijaliwa.
Sikwambia uongo. Ijumaa una uhakika nitakuwa nisharudi?
Tukijaliwa.
Mwambie mambo mazuri bwana, mwambie nimeipenda adhana pia.
Salama vipi?
Sheheni kwa
Kwema. Jana tulizungumza na mzee jana. Ah, vipi? Kwema. Na masiku. Tuna karibu bwana. Hapa sijui
Inshallah.
ya naam. Ah, nini? Akaunti sawa. Subiri. Subiri kidogo.